Kwa rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake kwako mashekhe, nikiangalia kuliani, nikiangalia kushotoni, yatosha. Ila tu nitasema nitakayoyasema kwamba tuzidi kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya kwamba maulidi bid'a ni masala yamepitwa na wakati. Kama mtu ana hoja alete hoja, sinene mtume hakufanya. Mtume hakufanya si hoja. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Kuntajwa gari, gari ntajwa, mtume alipanda gari, lakini ilipokuwa vinkuja vitu vyatumika panda. Ma huwa albid'a? Bid'a, ukitaka bid'a iulize kwenye Qur'ani yenyewe. Aya mbili. Kama mtume wazungumza urongo, kama mtume wazungumza urongo, mtu aje afasiri na hawa wanazuoni walofasiri. Mtume anapokizungumza kitu, mtume ndiyo Qur'ani na Qur'ani ndiyo mtume. Yaani ukitaka ujue, mtume ndiye Qur'ani na Qur'ani ndiyo mtume. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Badi'u samawati wal ard. Badi'u samawati wal ard. Mwenyezi Mungu azungumza kwenye Qur'ani kwamba yeye ndiye muzushi, yani muanzilishi. Na hii hapa yaonyesha kwamba haikuwa na mfano wa mbingu, lam yakun mithlu al-ardi wala samaa. Yani ukisikia kitu hiki bid'a, lam yakun mithlahu qat. Ukisikia hiki kitu ni bid'a, hakuna mfano wake. Ama ikipatikana mfano wake upatikaneje? Upatikaneje? Maadamu uko mfano, hicho kitu si bid'a. Na ushahidi uko wapi? Ndani ya Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul, tena muamrisha hasa mtume, nena. Qul, nena. Ma kuntu bid'an minar rusuli, minar rusuli. Hii min hapa ni harfu jarri, kisha ilikuja libayani. Ma kuntu bid'an minar rusuli, sikuwa mimi nimeanza miongoni, yani sikuzuka, yani sikuanzisha kueleza la ilaha illa Allah, bal taqaddama. Haya, twende katika asri sahaba, asi zama za maswahaba. Zama za maswahaba, hakuna sahaba alosimama mbele ya mtume alomsifu, hakuna kumsifu mtume ayana. Hassan bin Thabit katika mashairi yake kumsifu mtume akiwa hapo hapo, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidu nisa khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Amsifu mtume na yeye huyu ni sahaba, huyu ni sahaba. Alipoingia mtume ampigiwa na twari, na katika kupiga twari kwenye dini hakuangalia aloanza bala alomaliza, ila kitu kikifanyiwa takhsisi. Kama mashekhe hawa wote ati wamesoma upuuzi. Kuna vitu vimefanyiwa kweli takhsisi.
Kuanzwa na mwanamke na kutoanzwa na mwanamke lam yufidu taharimi, haifidishi uharamu. Hatta yujada dalil litakhsis, dalili ya kuhusisha kwamba jambo hili kwa ajili hii imekuwa kwamba kila kinachoanzwa na mwana, kilichofanywa na mwanamke kabisa ndiyo kumechukuliwa hivyo hivyo. Jameni, hata sisi hatukuwa Waislamu hatufai, maana tuangalieni mwanzo Mtume alipoletewa wahai alikwenda kwa nani, na je alimwamini au alimkadhibisha? Mtume apewa utume na wakati Khadija yuko naye, alipotumilizwa akakimbia kwa nani? Kwa Khadija. Afadhaika, Khadija akamtuliza mpaka akatulia. Kwa hivyo wa kwanza katika watu wote waliomwamini mtume ni Khadija. Hela kama kitu kuanzwa na mwanamke watu ndio watakuwa mahanifi. Hela hata sisi tuliofuata baada ya Khadija wote watu mahanifi. Ona, tusomeni tarehe. Inshallah tutamkaribisha Ustadhi Qasim katika uwanja huu, kisha inshallah tutamaliza na Ustadh Omar Ahdali, Sheikh Sharifu wetu. Ingawa wengine ukanusha hakuna sharifu, masharifu wako na watabakia kuweko na tutawaita masharifu. Anayeumwa atafute sehemu angie.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إخوة الإيمان, ni furaha kubwa siku ya leo tukiwa hapa tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi kama hizi huwa zina wenyewe na huwa kuna maneno yanayotakikana kuzungumzwa, likulli maqamin rijal. Na nimesimamishwa pengine ni tamhid ya yale yatakayozungumzwa, lakini nafasi hii tuko naye mzee wetu na shekhe wetu, mwalimu wetu As-Sayyid Al-Habib Al-Sheikh Omar Al-Ahdali, na kwa sababu yeye yuko, huwa ni vyema nafasi kama hii iwe ni yake yeye. Asipokuwepo basi hutayamamu tukazungumza, lakini nimesimamishwa pengine kutoa utangulizi tu. Hakika ndugu zangu Waislamu, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli kabisa, kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam haitoshi kwa mikusanyiko kama hii, kasaida ambazo huwa twaimba hapa na zefe ambazo twazunguka mji, ile ni shiar kuonyesha kwamba Mtume yupo, annabiyu hayyun fi qulubina. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake yako ndani ya moyo, ndio ule mwili huonyesha dalili ile tamayul kwamba moyo una penzi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsifu Mtume ni kumtangaza kwa tabia zetu. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata akhlaqi alizokuwa nazo. Yaani mimi na wewe ikiwa tutamsifu hapa leo Jomvu katika haya maulid, kisha ukiondoka hapa waonekana barabarani tofauti alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe humtangazi Mtume, utakuwa bado waiteremsha hadhi yake.
Wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uonekane na kanzu yako na ni mtu wa sala tano, uko barabarani nje ya duka pale una kilo yako ya miraa, watu wakipita wanakuona unaangua. Hii itakuwa umtangazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa na mambo haya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika na tabia, hata Qur'ani ilimtangaza hivyo. Mtume hakuwa, Mwenyezi Mungu hakumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sura yake, hakumsifu umbo lake, wala hakumsifu mengi aliyokuwa nayo, bali Mwenyezi Mungu aliangalia moja kubwa, akaona hili la tosha, mimi ni msifu kipenzi wangu. Akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume uko juu ya tabia iliyotukufu. Kwa hivyo Uislamu ni tabia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nyingi ambazo nzuri. Wewe ukiwa ni mu'min na huna akhlaqi alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hukubaliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi alikuwa akisisitiza sana juu ya khuluq. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ar-rajula la yudriku bi khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'im. Mtume anasema hakika mtu anaweza akapata daraja kwa sababu ya tabia yake nzuri, sawa na mtu alikuwa akifunga na akikesha kufanya ibada. Yaani mchana anafunga, usiku anakesha ibada, kwa ile khuluqi yake tu. Na katika lafdhi ya Abi Daud Mtume anasema inna almu'mina, badala inna rajul anasema inna almu'mina, hakika mu'min. Na Abu Darda radhiyallahu anhu na yeye alipokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ma min shay'in athqalu fi mizani al-'abdi yawm al-qiyama min khuluqin hasanin, hakuna lililokuwa zito siku ya Kiyama. Ni maana huyu mtu atapita kwenda janna moja kwa moja ikiwa mizani yake ni nzito. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Mtume anasema hakuna ambalo litaifanya mizani nzito siku ya Kiyama kama mtu kuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo khuluq ni kitu muhimu sana. Wa min akhlaqihi arrafia as-sidqu,